Kaunti ya Nyeri imezindua mradi wa kukusanya taka za kielektroniki ili kupunguza hatari ya kutupa taka hizi kiholela bila mwongozo ufaao. Na kaunti hiyo imetenga vyumba 54 vya kutupa taka mbalimbali za kielektroniki zikiwemo zilizoundwa kwa vyuma, vioo, plastiki na nyaya. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Taka hizi ni kompyuta, simu, runinga, friji na betri ambazo zote hazitumiki tena baada ya kuzeeka na kuharibika. Kwa mujibu wa waziri wa utumishi wa umma katika kaunti ya Nyeri, Ndirangu Gachunia, taka hizi zilizotupwa ovyo katika maeneo mbalimbali ya mijini ni hatari, kwani huoshwa na maji ya mvua na kemikali hatari husafirishwa mitoni ambapo wakazi hutumia maji hayo kwa kilimo.
As it stands, we have been throwing and combining our electronic waste with our organic matter. We've been combining it with glass and other type of waste that we generate every day. Because every day we are generating at least not less than 2 tons of waste that we are collecting. So we have about 54 skip bins all over the county, and all of them we are collecting them and taking them to our dump site.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, Kenya hutupa tani 44,000 za taka za kielektroniki kila mwaka, lakini tangu mwaka 2012 kituo cha WEEE kimeokota tani 10,000 pekee za taka. Kaunti ya Nyeri imeungana na kituo cha WEEE ili kudhibiti taka hizo.
Instead of collecting like 100 tons in a year, we end up collecting like less than 30 tons.
Can I challenge the county government to think broadly of how to do an inter-county import of what we are calling waste? We'll have solved a great issue in a nation, and we'll be exporters also of products that we are calling waste.
Margaret Kimathi, NTV.